Ndugu zangu Waislamu, pamoja na umuhimu huo wa kalenda hii ya Kiislamu, lakini pia hakuna sherehe za mwaka mpya wa Kiislamu. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, khalifa wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiye mwanzo aliyeweka kalenda hii itumike, na yeye hakuweka sherehe za mwaka mpya kwamba kila mwaka kuwe na sherehe za mwaka mpya. Ndugu zangu Waislamu, ni kesho tu au kesho kutwa kutakuwa na hukumat hizbia na madaris hizbia wa bid'ia zinatoa ruhusa kwa wanafunzi kwamba wasije madarasa kwa sababu ya sherehe za mwaka mpya. Ni kesho tu au kesho kutwa utaona mabarabara yamejaa zetu, ukiulizia unaambiwa ni sherehe za mwaka mpya. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu haukuweka sherehe ya mwaka mpya, hakuna hata dalili moja, bali haya ni mambo ya uzushi ambayo ma anzala Allahu biha min sultan. Lakini pia kupongezana kwa habari, kupongezana kwa salamu za mwaka mpya ni jambo pia halipo katika Uislamu. Uislamu haukuweka kila unapofika mwaka mpya wa Kiislamu Waislamu wapongezane, au haukuweka Uislamu dua maalum au ibada maalum au adhkar maaluma kwa ajili ya mwaka mpya. Haya mambo hayapo, ni mambo yamezushwa. Kwa hiyo hakuna pongezi kwamba Waislamu wapongezane katika mitandao, katika simu. Hili jambo halipo katika Uislamu. Sheikh Al-Albani rahimahullah aliulizwa, ma hukmu qaul kullu am wa antum bikhair, nini hukumu ya kusema maneno hayo kullu am wa antum bikhair? Baadhi ya Waislamu wanapongezana hivyo. Sheikh Al-Albani rahimahullah faajaba qailan hadhihi tatimmatu la asla laha wa hasbuka an taqul taqabbala Allahu ta'atak. Haya maneno hayana asili yoyote ya kusema kullu am wa antum bikhair. Inakutosha Muislamu kumwambia mwenzako dua hiyo, taqabbala Allahu ta'atak. Waislamu wanaombeana hivyo, lakini sio kullu am wa antum bikhair. Akaongezea Sheikh rahimahullah akasema, wa amma kullu am wa antum bikhair fahadhihi tahiyatul kuffar. Ama kullu am wa antum bikhair, haya ni maamkuzi ya makafiri. Waislamu wanatakiwa wawache maneno hayo ya kullu am wa antum bikhair, ndiyo new year hiyo, moja kwa moja ni new year ambayo imewekwa na makafiri. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Uislamu haukuweka sherehe za mwaka mpya wa Kiislamu, wala haukuweka salamu za mwaka mpya wa Kiislamu, wala haukuweka ibada maalum ya mwaka mpya wa Kiislamu, wala haukuweka dua maalum ya mwaka mpya wa Kiislamu. Haya yote yamewekwa na wazushi. Ndugu zangu Waislamu, vipi Muislamu anafurahia mwaka ukiingia? Muislamu vipi anafurahia wakati kila Muislamu anajua kwamba kila siku zinapokwenda ndiyo umri unapomalizika? Sasa vipi Muislamu unasherehekea kumalizika kwa umri wako? Kila siku inavyoendelea, kila wiki inavyoendelea, ndiyo umri unapopungua. Kwa hiyo mwaka mpya unapoanza, tayari umri wa kila mmoja katika sisi umepungua. Kama mtu alikuwa na miaka 3 iliyobakia, sasa hivi ni miaka 2. Kama mtu alibakiza miaka 2, sasa hivi ni mmoja. Wa hakadha. Vipi mtu anafurahikia kumalizika kwa umri wake? Walidhalik yaqulu alqa'il inna lanafrahu bil ayami naqta'uha wa kullu yawmin madha yudni min al-ajali fa'mal linafsika qabla al-maut mujtahida fa innama ar-ribhu wal khusranu fil amali. Inna lanafrahu Bil ayami naqtawha, sisi tunafurahika kwa siku tunazozimaliza. Wa kullu yawmin madha yudni min al-ajali, kila siku inayopita inamkurubisha mtu na mauti. Fa'mal li nafsika qabla al-maut mujtahida, fanya ibada hali ya kujitahidi kwa nafsi yako kabla ya kufa. Fa innama ar-ribhu wal khusranu fil amali, kwani faida na hasara iko katika ibada. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara.